Nikunyoa ni gani? Hiyo ni mpya.
Yeah. Chani niweke down, iko fiti.
Iweke tu hapo down, iweke tu hapo down. Mko poa kabisa. Umesema umejaibia mse?
Huyu anakaa mwizi yeye mwenyewe.
Eh. Director lazima ukae pale kwa kona ndio tuangalie poa. Ladies and gentlemen, Vindee live on the show for the first time on Dr. Ofweneke Tonight. Bro, out of all the content, mbona ulifikiria hii?
Nilifikiria juu ya experience nimeipitia. Karibu nishandwe.
Bro, si unaturia kitu ilikufanyikia. What happened?
Ilikuwa hapo Githurai.
Of course.
Unajua nilikuwa kwa mati nimekaa hapo na nyuma. Unajua uwezo wa Githurai kuna venye wanapanda na wana hang kwa gari hapo nyuma. Wakisha hang na unafinya simu wanapita nayo. So unajua conductor aliniambia weka simu, unajua siku nini? Sa unajua before sauti ikufikie ndo unaitoa. Kumbe ile mkono inakuja sauti time sauti inafika kwa masikio ndo mkono pia inakuja. Nikasongeza simu kidogo akamiss kama ameshuka.
Na hivyo so hakuenda nayo.
Ndo nikasema dereva nani conductor ameniambia weka simu. Na mimi nikiambia mtu leta hiyo simu. Kama mimi nilishtuka kiasi. So mimi nikiingia kwa street sasa niambie watu. Alafu pia ikuwe ni kama pia nafunza watu. Pali uko inafaa, kuna pali inafaa ukiwa unaangalia venye unaweka simu, unakuwa careful.
Unakuwa careful.
Kuna mali ukitembea tu usiku unabeba simu kwa mkono. Kuna hadi watu wanakimbianga, mtu atakimbia tu kama amepita nayo, but kama iko kwa mfuko mtu pia azijua uko na simu type gani. Unajua kuna simu pia ukiwa nayo kwa mkono hata mwizi hana shughuli nazo.
Simu gani mtu anaweza kosa kwa shughuli? Bro, unaanza kuchomea watu.
Sijataja kampuni.
Wanajijua. Now, let me ask.
Jambo
So, but haujaibiwa simu kabisa?
welcome to Kenya.
Simu.
Eh.
Karibu Kenya.
Nishaibiwa mara moja. But hiyo niliibiwa time nilikuwa kwa gari. Sijui niliekewa nini. Mimi nilidoze nikaamka nikajikuta sina simu.
What? Ulikuwa unatoka wapi?
Kayole nikienda tao.
Bro, story zako zote ni Kayole, Ghetto. Wewe ni wa ghetto.
Nimejilelea ghetto in short.
Umejilelea ghetto. What is that supposed to mean?
After nilimaliza form 4 niliingia ghetto.
Eh.
Mimi nilimaliza kama nimeingia, as in sikutaka kwenda home. Unajua kila mtu akimalizanga shule anaenda home. Ingia ghetto.
Eh.
Mimi nilimaliza kama nimeingia, as in sikutaka kwenda home. Unajua kila mtu akimalizanga shule anaenda home. But mimi niliona nikienda home nitakuwa lazy. So acha home Kisumu.
Home ni wapi? So huku rudi. Ulikuwa unachopia huko ama chuo ilikuwa huko ama ilikuwa Nairobi?
Nairobi.
So after you done, wewe ukasema hapana, hapa ndo naanza hustle.
Nikasema
Job yako ya kwanza ilikuwa ni gani?
kwa cyber.
We.
But nikianza nilikuwa budangu anafanyanga job ya rangi. So nilianza rangi nikiwa kupaka rangi nikiwa class 8.
We.
Ile umefunga shule unaenda unamsaidia.
So wengine wakienda holiday tuition na vitu kama hizo, wewe ulikuwa unakusaidia mzae.
Mimi naenda kusaidia mzae kupaka rangi.
How many are you? Mko wangapi home?
Hey, tuko 11.
11. Okay, children ama the whole family?
The whole family wanaweza fika kama hata 16 hapo.
11 children. Wewe ni wangapi?
Mimi ni fourth born kwa mamangu.
Na mnajuana?
Yes.
Oh, kuna WhatsApp group.
Tunajuana. Tuna WhatsApp group. Tunajuana.
11. Would you also want to get as many kids as that?
Na. Mimi sitaki nikuwe na watoto wengi hivyo. Si ati sitaki juu sitaki. Nikiwa na do naweza kuwa na wengi sana, lakini kwa sasa hapana.
Sasa kwa sasa hivi vile maybe doa haijafika, sasa hivi unaweza taka wangapi?
Kwa sasa hivi venye do haijafika. Sasa hivi maybe inawezana na mmoja.
Mmoja peke yake. So after high school ukaingia ukaanza kufanya, of course, uko na knowledge ya painting, then ukaingia cyber. But at this point Vindee, hauna dream ya kukua something bigger? Maybe you take inge uni, you do a profession or something.
Mi kwanza dream nilikuanga nayo ya kwanza, hiyo ni yenye hata mamangu alikuwa anatakanga nikue, alikuwa anatakanga nikue jeshi. But sasa after nikiwa form 2 nikachangingi mind yangu mimi mwenyewe, hata hii au sikuambianga. Mimi nikaanzanga tu kufanya comedy content nini.
But that was hiyo ni quite a shift kutoka kwa jeshi to comedy.
To content.
Ni nani uliona ikakuinfluence?
Jeshi sasa unajua Hiyo time nikifanya content yangu, kuna time meno moja ilitokanga nikipiga content, so hapo ndo nikaacha juu nasikianga ukiwa wa jeshi ifai ukuwe na au na meno kujeshi. Nikawacha. So hapo hiyo ndo ilifanya ni shift by the way. Ingekuwa ningemaliza form 4 kama nimeenda nimeingia jeshi.
Umeingia jeshi.